Umechelewa kufanya maamuzi na unacheleweshwa kwa sababu ya phobia, hofu, una woga wa kuanza na unaona kama vile haitawezekana. Kwa hiyo umechelewa sana kuanza, miaka pengine inapita, umekuwa na dream, umekuwa na ndoto, lakini umetulia tu, haujafikia mahali pa kufanya maamuzi. Kwa hiyo ninavyokuombea hapa wakati unapokwenda kazini, kwa mujibu wa neno la Mungu, kuna dimandi moja tu mbingu inakudai kufanya maamuzi, decision. Na Mungu haingiliagi maamuzi ya mtu. Ameweka idea ndani yako, ni neno la Mungu limekujia, ameweka hiyo ndoto, hiyo vision, lakini anasubiri decision. Na hii tunasema divine decision. Yaani lazima ufanye maamuzi yale ambayo yako ndani yako. Labda nikuambie jambo moja tu ili nikuombee uelewe sawa sawa. Walikuwepo wenye ukoma wanne, lakini kulikuwa kuna neno la unabii wa Elisha ya kwamba jioni ya leo majira kama haya unga mzuri utauzwa Samaria. Halafu kulikuwa kuna dimandi ya watu ambao wana njaa, wanakula mavi ya njiwa na kichwa cha punda. Hii yote kwenye religious economy tunasema the waiting power, nguvu inayosubiri mtu mmoja tu
Afanye maamuzi. Kuna dimandi ya nchi inatakiwa kula, alafu kuna neno la unabii wa Elisha wakati wa jambo kutokea kwenye maisha haya. Alafu wale wenye ukoma tu ndio walikuwa wanapaswa wafanye maamuzi, waendee kambi ya Washami, na wakati wanaenda hilo neno la Mungu lifuatane pamoja nao. If you have a vision, of course, kazi ya Mungu ni kuachia provision. Na provision haiwezi kuja kwenye vision yoyote kama mtu hajaamua kufanya maamuzi ya kuenda kwenye ile vision ambayo anayo. The waiting power is there. Waiting blessing is there. Nguvu ya baraka inasubiri pale. Nguvu ya wewe kuweza iko pale mpaka utakapoamua kufanya maamuzi. Acha nikuambie hivi. Vijana waliomaliza university wapo, wamesomeshwa na chenchi za magereza. Baba alikufa, mama akabaki mjane, akasomesha mtoto, ameomba Mungu amsaidie apate ajira. Ameweka idea ndani yako wewe uweze kuanzisha kampuni, umwajiri huyu mtoto wa mjane. Kuna machozi, kuna sadaka, kuna maombi. The waiting power is there. Just start your impossible. Si kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Lazima uanze. Mimi nataka nikuambie kuna nguvu inayosubiri ndani ya kitu fulani. Kuna mama mwingine ni mjane, ni mama ntilie, ana kimradi chake kinasuasua cha kuuza chakula, anasubiri uanze, na ameomba na Mungu yuko hapa kutimiza hayo maono. Anasubiri uanze ile site ambayo kila siku unaahirisha. Muone kwanza unavyochelewesha riziki za watu. Nataka nikuzoom kwa karibu. Yaani angalia unavyochelewesha riziki za watu. Wapo watu ambao wameomba, yani umekaa pale, hauwezi kufanya maamuzi. Ninasimama kwenye madhabahu hii baada ya ibada hii ya leo, hebu nione watu wachache ambao wanaanza kufanya maamuzi sahihi. Oh my God. Inua mkono wako mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Demand is there. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Na mimi nazungumza juu ya the power of demand and supply. Supply and demand. Yaani namna gani ambavyo kuna nguvu kubwa inayosubiri. This is your time. Mwambie jirani yako this is your time. Hata kama haelewi Kiingereza akaulize kwao. This is your time. Huu ni wakati wa kwako. Una haja ya kukaa. Hivi unaonaje kwa mfano kama wenye ukoma wangeendelea kusema sisi ni wenye ukoma basi tutujikalie hapa tufe? No. Hamua kwenda hata kama kuna kufa au kuna kupona, lakini lazima uende kwa jina la Yesu. Lazima uende. Ukiona wengine tunafanya mambo tulishaamua, ama tunakubalika au tunakataliwa au tunafukuzwa au tunabaki, lakini lazima neno la Mungu lipate. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Ama tunakubalika au hatukubaliki, au tunakufa au tunaishi, Kuishi ni Kristo, halafu na kufa ni faida. Itaeleweka huko mbele kwa mbele, lakini lazima maono ya mtu fulani apate kutimia hapa. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Mmekaa mno katika kutulia. Unajua ukikaa katika kutulia kwa muda mrefu na kuna nguvu inayosubiri, utakuwa Yusufu. Yusufu amekaa kwa mama Potifa, juisi za apple, juisi za mango, sijui makokomanga, kiti moto, ngoma imejazia misuli kila mahali. Yule mama akasema nipate wapi tena mtu kama huyu? Na mume wake ni afande wa magwaride saa zote, mkuu wa majeshi, ni thinking person, ni mtu anayefikiri juu ya nchi, mkuu wa majeshi. Amehangaika na majeshi, anapigiwa saluti saa zote, anaitwa Ikulu, hana nafasi ya kukaa na mkewe. Sasa na tumeumbwa kwa nyama na damu. Alafu yule mama akasema sasa huyo ambaye anahangaika saa zote na serikali, alafu kuna ngoma imetulia imejazia humu ndani. Bwana anipe gunia la chawa au anisaidie kitu gani kingine? Na Yusufu amekaa katika hali ya kupumzika nyumbani kwa mama Potifa. Lakini ilibidi Mungu amuondoe kwa kesi, kwa sababu kuna neno linalosubiri yeye kuilisha nchi. That is the waiting power. Mama naye akajibaraguza baraguza pale, anahangaika kuhangaika na Yusufu, lakini ilibidi itengenezwe kesi ya kusingiziwa kubaka ili iweze kumpeleka hatua nyingine na kuomba kwenye madhabahu, ondoka kwa hiari yako kabla serikali ya mbinguni haijachukua hatua stahiki. Kabla serikali ya mbinguni haijachukua hatua stahiki juu yako, nimetumwa kutoka mbinguni kukuambia chukua hatua, anza mwendo. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Kwa sababu kama haukuchukua hatua kwa wakati, uwe na hakika mbingu zitasababisha kisirani juu yako. Mtu uliokuwa unampenda, unamheshimu, mnakaa ofisini, mnasalimiana, atakugeukia enemy, hutaamini, kwa sababu ana upako wa kugeuka kuwa adui yako na mtaabishaji wako mpaka akufikishe mahali ambako unapaswa kwenda. Na kabla haujafikia hapo, si uende mwenyewe tu. Amua kufanya kile ambacho Mungu amekusudia ukifanya, kwa sababu lazima iwe iwavyo. Yani, oh my God, by fire, by force, lazima itatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Hallelujah.